Kubwa zaidi. Hii ni kubwa zaidi. Hii ni kubwa sana. Sasa kwa heshima, mimi nataka nichukue hii nafasi kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia siku ya leo, kwa sababu haikuwa rahisi, na nikasema Mungu akaweza kufanya siku ya leo ikaweze kuonekana ya kwamba leo ndio tunaenda kufanya. Wewe shida, asante. So tuendelee leo. Haya vijana, hey! Vijana power! Bas, nataka niwashukuru nyinyi kwa kuja kwa wingi. Wale vijana wa confusion hapo tafadhali, wewe tulie. So nataka nichukue nafasi kushukuru watu wangu wa Mumias East Constituency kwa kunipatia nafasi ya kuja kuniona siku ya leo na kunipatia heshima kubwa na kujaza hapa ili ya kwamba wale principals ambao wako hapa waone ya kwamba muko na mimi. Na mimi nilikuja nikaangalia, nikasema nimewafanyia kazi, nimesomesha watoto, nimesomesha watoto.
Tuendelee tusiendelee? Hawa wenye tuko hapa, wa mwisho asimame hapa, wa mwisho pande hii. Let us clear here. Security zote turudi kabisa, zote turudi nyuma, zote turudi. Salasya, tuendelee.
Haya, sawa. Hawa ma security ndio walikuwa wanataka kuleta confusion hapa, si ndio? Lakini wananchi mko sawa sawa, mko na mmekuja na amani ili ya kwamba mkasikize viongozi wenu. Sasa mimi kiongozi wenu nataka niwashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa kiongozi wenu. Tunaelewana? Na hivyo mimi sio mbunge tu wa kawaida. Mimi ndi ule mbunge ambaye nilitembea Kenya hii yote. Nimeenda mpaka kule Isiolo, tukaenda mpaka kule Narok, tukaenda mpaka kule Kilifi, kote kote. Na kwa sababu nilikuja hapa ni kwa sababu niliangalia hii Kenya ilikuwa inapotea. Mimi sitaki kuwa Salasya peke yangu. Nataka nione Salasya wengine ili ya kwamba wale vijana ambao wanataka kuishi maisha mazuri. Ndio nikaangalia hiyo wakati nilikuwa naona kama United ama opposition haikuwa active, inafanya yale ambayo walikuwa nataka ili wakaweze kukomboa Kenya. Na wakati nimekuwa nikitembea Kenya hadi tukapigwa marisasi tukitoka kule Isiolo, nikasema mimi nimesomesha watoto, nimepatiana hapa bursary. Kuna yale ambayo nimefanya kama CDF, lakini kuna vile vitu ambayo national government inafaa ifanye lakini haijafanya. And that is why I was walking across the country nikiuliza vijana tunataka mwamko mpya. Na si kutembea hivyo kwa sababu nilikuwa nimekosana na my party leader Eugene Wamalwa, lakini kwa sababu mimi nilikuwa kama Nehemiah ambaye aliona ule ukuta ulikuwa umeanguka chini, na alikuwa anaona kama watu wake there is no future in this country called Kenya. And that was the motivation behind why I was walking across this country. And today, wakati nilikuwa natembea, nikaona tuko na ule unaitwa Sikiza Ground. Tukaona ule ambaye inaongozwa na RiggyG. Tukakuja kuona ule anaitwa Komboa Kenya ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Alafu tukakuwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa na mwamko mpya. Lakini leo tutapiga vijana hapa. Asante. We proceed, si ndio? Asante. So kwa hivyo tukasema lazima tukitaka kukomboa nchi ya Kenya tukuje tuungane na wale viongozi ambao wako na like-minded people like Peter Salasya. Ndio hiyo sasa nimeungana na the United Alternative Government ili ya kwamba tukaweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Hapa Kakamega jana tumekuwa kule Malava. Umetembea Malava hata kuona waya ya stima hakuna. Tumekuwa kule Ikolomani kuona hata waya ya stima hakuna. Ile hali tulipatiwa 2 billion hapa ya stima na ile serikali ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Hiyo 2 billion hawa jamaa wakahepa na hiyo pesa.
Contractors wa Matungu hawako, contractors wa Mumias West hawako, contractors wa Matungu hawako, contractors the entire 12 constituencies hapa. Na ukiangalia mabarabara zetu zote zimekwama. And that is why nikasema mbona nifuatane na wale wa jamaa, ile hali in Kakamega County there is totally nothing that we can say this is what the government have done for us as people of Kakamega County. That is why nikasema serikali ambayo tumekuwa nayo ni serikali ya deals peke yake. Mimi nilikuwa among the members of parliament ambao walipinga G2G. Nilikuwa among the members of parliament walipinga finance bill. Wale ambao walipinga ile inaitwa austerity measures. Hii vitu yote ndio imeleta mashida ya nchi yetu ya Kenya. Lakini nikiwa hapa nataka nieleze viongozi wetu hapa. Mimi ni sharp boy. Mimi ni kijana ambaye nafikirianga sana. Na mimi nataka mkuwe fast thinkers. Na mimi nataka saa hii nyinyi mnakumbuka historia ambayo iliondoa uongozi wa Moi. Kulikuwa na ile inaitwa NARC. Wakati ulikuwa na NARC, wakati Raila Amolo Odinga aliwajoin, tukakuwa na kitu inaitwa Rainbow. Mahali kijana alikuwa na kichama, tulikuwa na Raila alikuwa na chama, tulikuwa na viongozi wote walikuwa na chama. Lakini wakasema this time round we are putting aside our interest in the political parties ili tukaweze kukomboa Wakenya. Na kwa sababu hapa ndio tunaanzisha safari ya kutafuta uongozi wa next year, nataka niulize principals wetu hapa. Mimi nimefanya, sio hata nimefanya, nataka tukienda in the next meeting, hatutaki kuona ule mtu saa hii. DCP is a national party. DAP is a national party. Chama ya Wiper is a national party. And there is no way tunaenda kuanza kuongea vita ya vyama ati hiyo chama imevaa ile, imevaa ile. We want to bring everybody in this vehicle ya kuondoa William Ruto kwa uongozi. Vijana we! Na mimi nimetaka kuambia viongozi wetu hapa, tunataka tukiwa na mkutano kama huu, sitaki kuona ule kofia. Hatuko na kofia ya DAP, tuko na kofia ya DCP, tuko na kofia ya Wiper. Tunataka tukue the united one people so that we can face the Kenya Kwanza people. Tukishamaliza mkutano mkubwa kama huu, tunarudi katika vyama zetu ili tuanze kumarket ili tuendelee mbele. We don't want to divide our people and we don't want to confuse our people ama our supporters wetu. Hiyo ni ishara mzuri ama ni mbaya? Siko sawa? Sasa mimi siwezi ongea mengi, lakini hapa kwa Waluhya salamu tunatumishanga kwa radio. Hapa sisi tunaendanga mtu mwenye hako ndiye anasalamiana hapa. Na hapa ukiangalia hapa kuna rais yako hapa. Kwa hao wanaume ambao wako hapa. Ukiangalia hapa kuna deputy president ambaye yuko hapa. Kama hakuna, waniambia hata mimi naweza kuwa presidential material. So nataka nieleze viongozi wetu. Nataka nieleze viongozi wetu. It is now time to tell those who want to join us to join us now, not tomorrow. Wakianza kusema ati wanataka kuanza kukuja kesho, au sio watu wetu. Tunataka wa Kenya, hata kama in Western Kenya tutakuwa na kiongozi mmoja that anaenda kusikiza sauti ya Wakenya. That is the leader that we are going to follow. We are not going to wait at wale walinda mwananchi. Tunaenda kungoja sijui wapi. Wakati ni sasa, kama si sasa ni sasa. Wangapi wanasema kwa mikono? Wangapi wanasema wamechoka na uongozi wa William Ruto? Beba mkono juu. Beba mkono juu. Nataka sasa tuko na viongozi ambao wako hapa, wabunge ambao wako hapa, kwa sababu principals wetu wako na mikutano mingi. Nataka Clarence Malala, karibu.
Asante. Asante. Shianda oye! Shianda oye! Ah, amaofu. Amaofu. Mnasemaje? Ati mnasemaje? Mnasemaje? Niende hiyo kiti? Nichukue hiyo kiti? Baraza ende asiende? Baraza ni one term, si one term? Harambee! Harambee! Asanteni sana. Mimi kwanza ni kusema shukrani kwa wakazi wetu wa hapa Shianda na wa Mumias East kijumla. Mimi leo nimekuja hapa na party leaders wangu na nikuhakikishia kwamba hii umoja ambayo umeona katika the United Alternative Government sio umoja ya mzaa. Leo hii nimekuja hapa na party leader wangu Rigathi Gachagua, hako hapa na sisi. Vile vile tumekuja hapa na party leader wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Vile vile tuko hapa na party leader wa DP Mheshimiwa Justin Muturi. Vile vile tuko hapa na party leader wa DAP Kenya, kijana wetu Eugene Wamalwa. Vile vile tuko hapa na ndumbe yetu ya Waluhya, shujaa yetu Gavana Natembeya. Vile vile tuko hapa na seneta kutoka kule Kitui, Senator Enoch Wambua ako hapo. Vile vile tuko pia na mama kutoka kule Naivasha, Honorable Jane Kihara ako hapa. Vile vile tuko na yule senator wa kufungwa minyororo na kusumbuliwa, Senator Orwoba ako hapa na sisi. Vile vile tuko hapa na mbunge wa kutoka kule Roysambu karibu na Kasarani Stadium, Mheshimiwa Mwafrika ako hapa na sisi. Niandikie majina wenye wamebaki, ni I can't see my eyesight. Sasa mimi ni kusema tu kwamba kumekuwa na dhana kwamba mkoa wa Magharibi watu wanatembea wakisema kwamba Waluhya hawako united. Mimi ningependa kuambia watu ambao wanasema hivyo ya kwamba ni viongozi wa Luhya ambao wako divided, lakini wananchi wa Luhya wako pamoja kabisa. Niandikie chini, niandikie chini. Na sisi kama wananchi, okay, tuko na hii kitu, wacha imalizike. Haya, mwenye drone pandisha juu, tuseme one time, one time, one time. One time, one time, one time, one time. One time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! William Ruto! Baraza! Baraza! Hebu tuone one time, one time, one time, one time, one time, one time. Haya basi. Haya, asante. Mwenye drone sasa toa sasa kabisa. Watu wasikie injili, toa iende kabisa. Haya, asante kabisa. Asante. Thank you. Nilikuwa nasema hivi kwamba watu wameeneza the narrative kwamba ati Luhyas we are not united. Ningependa kusema hapa leo kwamba Waluhya hawako united ati kwa sababu viongozi wamekaa kando kando. Ningependa kuambia viongozi wa Luhya ndio wako divided, lakini raia wa Luhya wako united kabisa kama kitu kimoja.
Ningependa pia kusema kwamba ukiangalia historia ya mtu Mluya, in 2002 wakati Kibaki alikuwa anasimama kura, Waluya walipigia Kibaki 88%. That was a sign of unity. In 2007 wakati Raila alisimama, Raila alipigiwa na Waluya 82% ya Waluya walimpigia kura kwa debe moja. In 2013 wakati Raila alisimama, hata Musalia alikuwa amesimama, lakini bado Waluya waliachana na Musalia wakapigia Raila 75% of the votes. In 2017 wakati ya NASA, Waluya hawa walipigia Raila 76.5%. In 2022 wakati hata kama Cleo alikuwa upande wa huyo mkora, hata kama Musalia alikuwa upande wa huyo mkora, hata kama Weta alikuwa kwa hiyo upande wa mkora, bado Waluya walipigia Raila 70.2%. So we are the most united community in Kenya. So mimi ningependa kuambia wale watu ambao wanaeneza hiyo narrative kwamba mwaka wa 2027 jamii ya Waluya imejitokeza, tunaenda kushikana kabisa, tuhakikishe kwamba kura ya kutoa William Ruto, Waluya tunaenda kupiga 80.5% William Ruto aende nyumbani. Mimi nimesema nitahakikisha wale Waluya ambao wanafikiria vizuri tuwaeke pamoja. Sio lazima tuweke viongozi wote pamoja. Wacha William Ruto atembee na members of parliament wake hao. Mimi nitachukua huyu Salasya, nichukue huyu Natembeya, nichukue Boni Khalwale, nichukue Eugene Wamalwa, nichukue Edwin Sifuna, tushikane wote pamoja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wacha nikuambie, musihesabu ati William Ruto ako sijui na wabunge 30. Sasa mimi nauliza swali moja. Huyu mtu anaitwa Peter Salasya. Huyu mtu kuna soda anavutanga kila asubuhi. Si ndio? Mnajua ile soda yake ile. Huyu jamaa ukiangalia, ukiweka hapa Peter Salasya, alafu hata uchukue wabunge 5, sasa uchukue Naika, ule Nabulindo, ule sijui nani, hata uwachukue 10, hawatoshi akili ya Salasya peke yake. Hii wabunge ambao wamenunuliwa wakati ya finance bill, wakati ushuru inaongezwa kwa wananchi, wabunge wa Western Region wanaenda kwa bunge wanapiga. Mimi nashangaa juzi wamekuwa wakipitisha budget. Budget ambayo imeongezwa imefika 4.1 trillion. Ukiangalia projects zetu, hii barabara ya kutoka Ibokolo kuja hapa Shianda kupita kwenda mpaka Navakholo wameweka only 41 million. Na ningependa kuambia kilomita moja ya barabara ni 55 million. Sasa William Ruto mwaka wa 2026-2027 financial year ameweka kilomita quarter peke yake katika budget. Huyu jamaa, nataka tusikizane. Huyu jamaa amekuja hapa leo kule Masinde Muliro anasema ati amezindua viwanda za miwa. Ningependa kuambia William Ruto kwamba hapa Mumias, mnajua vile Mumias ikifanya kazi, vile ile joto tulikuwa tunasikia hapa.